Anaambie.
Kwanza nikupongeze kwa ushindi mkubwa wa mabao 3.
Asante sana.
Mlikuwa katika upinzani mkubwa kwenye msimamo wa ligi, lakini sasa hivi mnawazidi point. Binafsi kama kapteni unazungumziaje?
Kwangu ni faraja kwa sababu tuko kwenye nini ya kuwamwakilisha mwanamke, ni siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo nimefurahi, wamama leo wamejaa, wadada wamejaa, wamependeza. Kwa hiyo tumezidi kuhamasisha kwamba wanawake siku zote tunaweza. Kwa hiyo hususa nikirudi kwenye upande wa ligi, siku zote anajulikana Simba akiamua la kwake linawezekana. Kwa hiyo tulikuwa tumeacha kidogo watu watangulie, watu wakaongea sana. Kwa hiyo tumerudi wenyewe kwenye eneo letu, naamini ndio tumeshatangaza ubingwa mapema.
Kwamba kwa ushindi huu tutarajia kwamba Simba huenda kaibuka na ubingwa kwa mara nyingine tena.
Yaani usiseme na inahisi kwamba sisi ndo mabingwa tena kwa mara pili mfululizo.
Mashabiki unawaambia nini sasa mara baada ya ushindi huu?
Nimefurahi, mashabiki wengi wamejitokeza, wamekuja kuisupport timu yetu, na nawashukuru kwanza wadhamini wakuu wa ligi ya wanawake kwa sababu wanajitahidi, wanatupa tafu kwa huu tunaenda kwenye msimu wa 4. Pia nawashukuru walezi wa ligi ya wanawake ambao ni TFF, wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Pia nawashukuru waandishi wa habari kwa umoja wapo mnazidi kuipromote ligi ya wanawake. Mwenyezi Mungu awajalie, ndio hicho.
MWANAHAMISI, ni mchezaji gani wa kiume ambaye anasababisha yani wewe kuwa na kiwango cha juu sana kupita katika timu ya wanaume?
Kwa Tanzania jamani, mimi sio siri, mimi mpenzi wa Chama. Nampenda sana Chama. Yaani yeye anafanya mpira unakuwa mwepesi, yani hizi ndio inakuwa hivyo. Kwa Ulaya nampenda Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Yeah.
MWANAHAMISI, wakati mpira unaendelea ulionekana kuwapokea sana wachezaji wenzako, kwa maana leo mechi mlipania sana wakata maneno wapinzani wenu.
Yeah. Siku zote unapokutana na Simba na Yanga ni mechi ambayo inakuwa na yani tuseme sijui lazima kila mtu ahamasike mfanye kazi uwanjani, kwa sababu leo hii hawa ni watani wa jadi. Kwa maana hiyo viongozi wanakuamini, wachezaji wanaaminika, kwa maana hiyo lazima uhamasishe wenzako kwamba muda bado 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 bado, ndio maana inabidi tufanye hivyo.
Naomba uelezee furaha yako leo dhidi ya ushindi.
Furaha hii nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimewakilisha wanawake wote duniani kwamba ni siku ya mwanamke duniani, kwamba wanawake wote sisi tunaweza. Yeah.